Mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa msibani ambapo watu mbalimbali wameanza kusogea msibani kwa ajili ya kuja kuwafariji wafiwa, lakini mmoja kati ya jirani ni huyu hapa. Habari yako?
Nzuri.
Pole sana mama yangu na msiba.
Asante.
Labda marehemu ulikuwa ukifahamiana naye, na kama ulionana naye kwa mara ya mwisho mlizungumza kitu gani?
Marehemu mara ya mwisho sikuzungumza naye, ila aliingia kwenye gari la huyo, yani sijui nimuite muuaji, sijui nimuite Firauni, sijui nimuite nani, kwa sababu yule kaka alikuwa na mazoea ya kuja kila siku asubuhi saa 12 anapaki gari lake hapa pale walipokaa wale watu, ndio walipokuwa anapaki gari. Akija wanaongea, wakimaliza yule binti anaingia ndani.
Ndio.
Lakini siku hiyo ikawa bahati tu, nilikuwa natoka naenda kununua sabuni. Binti alikuwa ametoka kwenye 40 ya mamake mkubwa.
Ndio.
Hatukuwa tumeonana, kumbe alikuwa amerudi Jumapili jioni saa 11.
Ndio mama.
Sasa aliporudi mimi sikuwa na taarifa. Kwa hiyo ile asubuhi nilipomuona akawa ameingia kwenye gari amekaa. Aliponiona akanipungia,
Kwa maana ya kukusalimia.
yani kunisalimia, kumbe ananiaga. Namshukuru Mungu kwa sababu nilimuona, kwa kuwa baadaye usiku saa 3 alikuja jirani mdogo wake wa mwisho hapo kwangu, akauliza, mama, ulipokuwa unafagia asubuhi hukumuona mwanao Eze? Nikamwambia mwanao sikumuona asubuhi wakati nafagia, ila nilipokuwa naenda dukani nilimuona naingia kwenye gari la Mr. Blue. Mimi simjui jina, namjua Mr. Blue kwa sababu ya gari. Nikamwambia hilo gari aliingia akatoka, wakatoka na gari.
Gari na rangi ya blue.
Ndio kwa maana tulizoea mimi binafsi jina simjui, ndio nilikuwa namuita Mr. Blue. Kwa hiyo nilipopewa zile taarifa nilishtuka. Masaa 12 yamepita, amepigiwa amesema hajamuona. Nikastuka, nikamwambia hapana, waambie majirani wamemuona, kwa sababu tuko wengi tuliomuona. Kuna mama mwingine pia alimpigia simu akamwambia leo mbona hujaja kunywa chai? Akasema hapo mimi nimepita tu. Kwa hiyo tuko kama wawili watatu ambao tulimuona, ila tunashtuka na sidhani kama huyu ni Mtanzania. Watanzania hatuna roho za hivyo, hizo ni roho katili, hatuna roho za hivyo. Achunguzwe kwanza uraia wake. Cha kwanza naomba achunguzwe uraia wake, huyo sio Mtanzania. Mtanzania tuna huruma, tuna upendo, ukarimu, ukaribu. Kwa kweli mimi imeniuma
Pole sana.
sana.
Na marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani mkiwa hapa mtaani kabla ya hiki ambacho kimekwenda kumkuta na kupoteza uhai wake?
Marehemu ni mtu mwenye upendo. Marehemu ni mwanangu, namuita Ezenia mwanangu. Yaani ana ushirikiano mzuri, anakaa karibu na watu. Yaani kwenye misiba kama hiyo mkosi, kwenye sherehe huu mkosi, ukiwa na shida ukimuita na kusikiliza. Ni dada mama mwenye upendo, mwenye upendo mkubwa, lakini sijui kwa nini alifanyiwa ukatili mkubwa kama huu.
Na taarifa zilizofika kwako zilifikaje sasa kwamba marehemu ndio kama hicho kilichomkuta?
Tumekaa kwa siku 3 4, tunafuatilia, tunaenda hapo kumpa mama pole. Asubuhi tukawa tumekuja kumpa pole, tukaambiwa tutoke nje. Tulipotoka nje naona familia, ndugu wameingia, ndio walipotoa taarifa, tukasikia kilio, tukajua hayupo duniani.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona majirani wakiwa wanamlilia jirani yao ambaye ametangulia mbele ya haki kwa tukio kubwa ambalo limegusa mioyo ya watu wengi, na watu wanazidi kumiminika hapa kuja kuwafariji wafiwa. Sisi kama Global TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila taarifa ambayo tutakuwa tunaipata hapa msibani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.